Naam, ni matumaini yangu kwamba mzima buheri wa afya. Mtangazaji wako ni Presenter CK hapa, tuko na mdahalo, tuko na sura geni, mandhari ni yale yale, sura ni geni na pia mijadala ni tofauti na yale ambayo tulikuwa tukizungumzia. Leo hii tunaye mgeni hapa, huyu ni mwanafunzi ama ni kijana kwa sasa ambaye ameweza kupitia kwenye mikono ya Markaz Swabur. Atatuelezea tu kwa kina na utendeti pahali hapa pamemlea vipi kidini na hata kimasomo. Karibu sana na studio zetu za CMK Media, watambulishe tu watazamaji wangu, unaitwa nani?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa majina naitwa Ibrahim Kai na mimi ni kijana ambaye nililelewa hapa mwaka wa 2005 ndo tuliletwa hapa tukiwa kama ni mayatima, na alhamdulillah aliyetulea ni marehemu shangazi na alikuwa na mwenzake ambao ni babu, na alhamdulillah walitulea toka nilipokuwa primary ama tuseme nursery, nikasoma primary nikamaliza, na nilitoka hapa mwaka 2014 ndo nilitoka hapa nikajiendeleza, na alhamdulillah sahi mpaka hapa nilipofikia nashukuru Mungu, kama si kwa nguvu za babu na shangazi na wale wafadhili ambao walikuwa wakija hapa kutusaidia tusingefika ambapo tumefika. So mimi sina mengi ya kuongea, ama langu kubwa la kuchangia ni kuwa kuna mengi ambayo yanaongelewa hasa hasa huku nje kwenye mitandao kuhusu hii sehemu. Naam, ala kulli hal mambo hutokea na siku zote binadamu hukosea, so yaliyotokea yametokea, lakini sahii hapa kuna wanafunzi, kuna watoto ambao bado wanasoma na bado wanataka msaada kutoka huko nje. So twawaomba kama kuna yeyote ambaye atakuwa labda yuko na uwezo wa kuweza kuja kuwafadhili, milango iko wazi. Tuwe kwa sasa hivi Ustadh Miraji yeye ndo ambaye yuaendesha kituo kwa sasa hivi, so in case of anything yeye ndo atakuwa yuko hapa. Sisi tumekuja kama wale wanafunzi ambao tulikuwa hapa kitambo kuonyesha support kwa wenzetu na kuwaonyesha kuwa wasivunjike moyo, tuko pamoja nao na tutasaidiana kwa hali na mali, na kukiwa na jambo lolote alhamdulillah tutakuwa na tutakuja hapa kama nilivyoitikia mwaliko. Shukran.
Naam, shukran sana tu kwa maelezo yako mafupi, na kama alivyosema tu mwanzoni kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kunayo cheche mbwembwe mitandaoni ambazo zinaongezeka ama watu wanajadili kuhusiana na Markaz ya Swabur, lakini kwa sasa amesema tu hayo yamepita na kilichobakia kwa sasa ni kupambana na kusaidia eneo hili ili kutathmini maendeleo na mambo mengineo mengi yanayohusiana na Swabur. Upande wa pili niko naye Ustadh Miraj, pia tuko na mazungumzo ya moja kwa moja na yeye. Ustadh Miraj, karibu tena kwenye studio zetu za CMK Media, na kwanza kabisa tu wasalimie watazamaji wangu na kabla tujaanza mdahalo huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ustadh Miraj Ali, ikiwa mimi ndio mwanzilishi wa hii sehemu.
Naam, kama alivyojitambulisha tu mwanzoni ni Ustadh Miraj, na Ustadh Miraj kwa sasa, mbali na hawa vijana ambao ni watu wa kujitegemea kwa sasa, tuelezee tu ama tupe idadi kamili ya wanafunzi ambayo mwaka huu wa 2025 umeweza kunakili mahali hapa.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Kwa idadi ya vijana ama wanafunzi ambao niko nao kwa sasa ni takriban watoto 76. Watoto 76, baadhi yao ni wale wasiojiweza na wengine ni wale wazazi wao wali convert kuingia katika Uislamu, ndo mpaka sasa niko nao.
Naam, Ustadhi, pia kuna maswali ambayo bado yanakanganya sana kwa sababu idadi ya wanafunzi takriban 70 kuendelea ni idadi kubwa. Je, wewe kama ustadh na mahali hapa ni kwamba wanasoma dini, je, una mikakati gani kwa watoto hawa kuweza kufanya vizuri zaidi katika masomo yao?
Mikakati ambayo niko nao ya kuweza kuwasongeza watoto mbele ili wapate kufanya vizuri, nimejaribu kuanza kuwatafutia vitabu fadhili, najaribu tena kuwatafutia lishe, maanake mtoto hawezi kuja kusoma ikiwa ana njaa. Kwa hivyo ninamtafutia chakula, alhamdulillah. Huu ni mwezi wa tatu tuelekea na tunaendelea na watoto vizuri. Lengine kubwa ni kutafuta ufadhili wa walimu, maana tuko walimu watatu. Mombasa Maize Millers wametoa walimu wawili na nikiongezeka na mimi ni watatu, na mimi nimemtoa msichana wangu pia ambaye tunasomesha naye hapa, watakuwako ni wanne, lakini haitoshi, tunataka walimu wenye upeo mkubwa ili hii sehemu tuzidi kuisongoza mbele.
Naam, pia nitakuwa mtovu wa nidhamu tu kama sitowapa heko ama kongole kampuni ya Maize Millers kwa kuleta walimu wawili katika maeneo haya ya Swabur Orphanage Homes na Ustadh Miraji. Mbali na hivyo ni kwamba je, ama tupe historia kwa kifupi, kwa takriban tu dakika moja, historia ya mwanzilishi wa hii Swabur.
Naam, kama nilivyotangulia kusema mwanzilishi wa hii Sabur ni Mzee Jumaa Chingabwi. Mwenyezi Mungu amtakabalie pale alipo amali zake, na Mwenyezi Mungu ampe shifaa, na mama yetu aliyotangulia akhera, Mwenyezi Mungu amrehemu na msamehe dhambi zake. Wamejitahidi sana, ikiwa na mimi sisi ndio waanzilishi wa hapa pahali.
Shukran sana tu kwa maelezo hayo kwa kifupi. Tukitamatisha tu mtazamaji, ni kwamba kunazo cheche ambazo zilikuwa zikiendelea mitandaoni, mbwembwe, ikiwemo matusi na vinginevyo vingi. Je, Ustadh Miraji, hatua gani utawachukulia wale waliomtukana mama ama kutoa habari kulingana na Markaz Swabur?
Kwa mafundisho ya Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza na tumefahamu na tumepokea ujumbe wake na tumeona sera yake yale aliyopitia. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam amekuja kutuletea hidaya ya Uislamu kupitia kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, na alhamdulillahi alipitia mingi. Bwana Mtume alipigwa, alifukuzwa, shujjatu rubaia, amevundwa meno yake, taraduha litaif, kama tunavyojua alipokwenda Taifu alipata mitihani tofauti tofauti, isipokuwa Bwana Mtume aliambiwa hawa waliokufanya hivi walani ama walipize. Bwana Mtume alisema ma bu'ithtu la'anan wala tu'anan innama ana rahman muhda. Ma bu'ithtu la'anan, mimi sikutumwa mwenye kulani watu, wala tu'anan, wala mwenye kuwatolea watu maneno makali. Inna rahmatan muhda, mimi nimekuja kwenu kuwa ni rehma mwenye kuongoza. Na mimi nikifata sera ile ile ya Bwana Mtume, ingawaje wale waliotukosea, waliomkosea mama, walionikosea mimi, nasema siwezi kuwalipiza ili nipate kuongoza pa mahali. Nasema kwa moyo mkunjufu na sura ya bashasha, wallahi si kama wakati ule nilikuwa nimeghadhibika, niko na hasira. Nasema nimewasamehe. Ikiwa wamekubali kutusema msamaha, tumewasamehe, na ikiwa vile vile kutakuwa wamekwazika mahali hawawezi kurudi nyuma, basi vile vile sisi tumewasamehe na tuko radhi na wao, na hayo tumeacha, tugange yajayo.
Naam, shukran sana ustadhi kwa kuongea peupe kwamba umewasamehe na kwa sasa ni historia mpya ambayo unataka kutengeneza. Mtazamaji wangu, ulikuwa ni mdahalo wa kupendeza sana na Ustadh Miraj na kijana Kai ambaye ni kijana amelelewa mahali hapa. Nami sina budi tu kutamatisha mjadala huu, ila kwa wewe mhisani ambaye uko na roho ya utu na binadamu, uko tayari kusimamia akthari ya watoto walioko hapa katika eneo la Swabur Orphanage Home, basi nambari tutazipeperusha hewani moja kwa moja, na kama una chochote kile ambacho unaweza kusaidia kuchangia, nambari za simu tutaziweka hewani. Kumbuka nimekuwa mtangazaji wako anaita Presenter CK. Mungu akujalia, akuajaliwe na hali zako, na ukinipenda nipendo niweke mahali pema moyoni. Kwa heri.